Nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui.
Huyo jamaa aliongea hivyo last year wakati ile maandamano Raila aliweka, wakati ile waliua Wajaluo, hiyo alisema hivyo, mtajua hamjui, mimi ndio commander in chief. MaGen Z wakati hiyo last year hawakukuwa wamezaliwa. MaGen Z wakati hiyo last year walikuwa bado wananyonya, hata wajazaliwa. Wakati hiyo Gen Z hawakukua, ama Gen Z wamejaliwa tu jana na wakajua kila kitu. Wakati hiyo tulikuuliwa last year maandamano, maGen Z bado walikuwa wa ukabila. Wakati tuliuliwa hiyo maandamano last year, maGen Z bado walikuwa na leader. Wakati tuliuliwa hiyo maandamano ya last year, maGen Z hawakuwa wamejazaliwa pia. Wakati hiyo last year maandamano tuliuliwa, maGen Z hakujua Kenya naenda mahali mbaya. Last year wakati tulifanya maandamano, tulikuwa naongeleshwa hivi, maGen Z walikuwa nalala. So maGen Z ndio umekuja sahii, hawana kabila, hawana leader, wamezaliwa, wanaona vitu. The same same Gen Z hawa, hao ndio mahustler. The same same Gen Z hawa ndio bottom up. Usisahau hiyo. Sikia vile tulikuwa tunaambiwa.
Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono. But today we face a clueless, rudderless, leaderless, planless, disorganized opposition.